Ndio nimetoka Simba. Baada ya kuaga washabiki na wanachama wa Simba, nilifanya press pale Serena, I think ilikuwa Agosti 3 kama sikosei au 4. Nilifanya pale press kuaga. Basi nikaenda zangu likizo nje. Wakati huo tayari nilikuwa na ofa za timu kadhaa, lakini ofa iliyokuwa inavutia zaidi ukizingatia na ukubwa wa klabu. Sababu mimi hapa nilikuwa naangalia Haji ameacha Simba. Ameacha Simba, sasa anakwenda timu gani? Wengi wakasema hii atakwenda Azam, wengi wakasema hivi, kwa sababu niliwaahidi kwenye ile press kwamba sitaacha mpira, kwamba nimeacha Simba lakini sitaacha mpira. Kwa hiyo obvious nilikuwa tayari nishatoa nafasi ya watu kujadili what next, timu gani. Hakuwa na mtu anaamini kwamba nitakwenda Yanga, wengi waliamini nitakwenda Azam. Lakini unajua Azam kubwa, lakini tukubaliane wote, hata kama utakuwa unapinga, ukubwa wa Yanga ni kitu tofauti. Na wakati fulani Ronaldo alihusishwa na kwenda kucheza wakati anatoka Madrid, nadhani anatoka Juventus, akahusishwa na kwenda kucheza nadhani sio ilikuwa timu gani, Arsenal sio Chelsea, kitu kama hiki, walikuwa na ofa zao. Alipopewa ofa na timu yake ya zamani ya Manchester, akachagua Manchester. Na vile vile alisema nimechagua Manchester kwa sababu pamoja na kwamba kuna ofa zenye maslahi zaidi, lakini naenda Manchester kwa sababu Manchester ni club kubwa, Manchester itanipa fursa zaidi. Na mimi nilichagua Yanga kwa sababu kwanza ni timu ya kwetu kiasili, na ni rahisi kwenda kufanya kazi pale, na direct connection ya mimi na Yanga, na kwa sababu nishafanya kazi kwenye club kubwa. Unajua kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya kucheza timu kubwa tu, na kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya kufanya kazi timu kubwa tu. Yaani mimi kinyume cha hapo, manake sasa mimi mpira wa nini tena kama siwezi kufanya kazi Young Africans, yani naenda wapi? Kwa hiyo nilichagua kwenda Yanga. Sasa wakati nilipokuwa likizo nikawa nafanya mawasiliano na watu wa Yanga na nini hivi na hivi, bwana nitakuja siji, nitakuja nakuja siji. Maana nilitaka ni fikra, je, nikienda huku nitapokewaje? Na swali langu lilikuwa mawili makubwa, wananchi wataniamini? Lakini la pili, je, tunacho kikosi cha kwenda kushindana? Kwa sababu mimi napenda kushinda. Sasa nisitumie kauli zangu nasema hiki uwanjani uharo mtupu, nikasema haya maswala. Kwa hiyo nikawa kabla ya kwenda Yanga nilikuwa nawasiliana na Ghalib na Hersi every day. Nikawa najua mchezaji gani wananitajia hapa, kuna mchezaji tumemsajili bwana goalkeeper Djigui Diarra. Naingia online, naingia na Google, angalia YouTube zake, natafuta marafiki zangu waandishi wa Afrika huko wanaomjua vizuri, bwana eti kuna goalkeeper mmoja anaitwa kila mtu, oh, fantastic goalkeeper. Kuna mmoja alisema huyu ana karama za kushinda. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja mwandishi yuko akula sasa hivi sijui yuko wapi, lakini nadhani sasa hivi yuko BBC, ila ni raia wa Sierra Leone, rafiki yangu sana. Akaambia huyu ana karama za kushinda, ana ndoto, tuseme ana ibra ile kwamba timu anacheza yeye inashinda tu. Haya, unaambiwa bwana kuna mtu anakuja Bangala, Bangala namjua, nikauza performance yake sasa hivi Juma Shabani, yani nikawa natajua vyuma. Nikasema hapa nikenda, sababu mimi napenda kushinda kama anavyopenda mtu yote, lakini mimi mshindani na natoka Simba na kuja Yanga. Simba wanataka kuprove kwamba nimekosea, na mimi nataka ni prove kwamba nimepatia, na kupatia kwangu ni kushinda mataji. Alhamdulillah, kama ilivyotokea miaka miwili hii ndio hivyo tena, kila kitu tunashinda sie.
Mwenyezi Mungu, sio ubora wangu wala sio ubora wa mtu yote, ni Mungu tu. Pamoja na kwamba tuna kikosi bora, lakini na Mungu naye ameweka mkono wa rehema kwetu. Sasa wiki zile nimemaliza kufikiria, nikaja nikafanya press hapa. Watu wa Yanga Ghalib nakumbuka kwa wanasema na Hersi, tuachie sisi, wewe kafanya press, tangaza tu. Sasa kitu kile kilinivutia kusema kweli. Nimekwenda Serena siku ile jioni pale, niko na kina Senzo na kina Bumbuli na viongozi wa Yanga pale kufanya press nikiwa na familia yangu. Toka pale kwanza, jana yake niwaibie siri kabla ya kufanya press, jana yake usiku kama saa 3 hivi Ghalib akanipigia simu, bwana uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. E bwana, njoo hapa GSM. Akaenda mpaka GSM usiku saa 4, nikamchukua mke wangu aliyekuwa mke wangu Bina Hida, akani drive mpaka Samora. Haya, nikakuta chini pale, kaja kanichukua kanipeleka ghorofa ya 9. Kati ule ofisi za corporate za Yanga na ofisi za GSM za ghorofa ya 10. Jengo ndo lilikuwa bado jipya, halina ofisi nyingi. Nikawakuta kina Amani pale, kina TJ wapiga picha wa Yanga, washaweka madude yao. For the first time niliona kitu cha ajabu sana kutoka kwa Ghalib. Naenda kupigwa picha za photoshoot za jezi mpya za Yanga. Da! Anasimamia mwenyewe, yani sio kwamba anasimamia mwenyewe, unaelewa? Yani nikibadilisha jezi hivi, nabadilisha jezi, labda nimevaa kijani au pensi au labda nimevaa jeans, naenda changing room, yuko anasimamia hivi. Yani siwezi kusema haamini, hata sijui, yani mpaka leo mimi kitu kilikuwa kinanishangaza mwenyewe. Basi nikapiga pale mapicha photoshoot, almost 2 hours tumehangaika na picha tu za kila aina, piga picha nyingi sana. Na unajua Amani na vijana wale wa Yanga kina TJ hodari kwenye mambo ya photoshoot, hodari sana. Kapiga pale mapicha kimya kimya, akawaita akawaambia, ikivuja picha moja kabla kufanya press ya Haji, yani hapa kazi nyie hamna. Na kweli wale vijana waadilifu sana, haikuvuja picha. Basi nilipomaliza press, nimerudi nyumbani, naona taarifa ya habari Azam, naangalia jinsi walivyopokea. Imagine mimi sikujua pale, ile ilinipa nguvu, ile day one ndio siku ilinipa nguvu sana kwenda Young Africans. Namaliza press, watu wa Yanga, unajua pale kuna ma TV wanaonyesha taarifa za habari, vipindi vya burudani, football. Kumbe wana Yanga ilikuwa surprise kwao jinsi walivyoshangilia kusikia na kuja Yanga. Ilinipa nguvu sana. Na from there sijawahi kukutana na mwana Yanga yoyote yoyote yule mwananchi halisi akanipinga. Ukiona hivyo mtu ana maslahi yake huko tu basi anahisi, lakini wote nimepata support sana ya Yanga. Hata nilivyokuwa Simba nimepata support, lakini kuna tofauti kidogo. Tofauti ni moja. Kwa mfano, nilipokuwa Simba, washabiki baadhi, sio wote, baadhi ya washabiki wa Simba, mfano timu ikifungwa hivi au kuna jambo limetokea, labda nimechelewa kutoa ufafanuzi au kitu chochote kile ambacho labda kitawakera baadhi ya washabiki, neno lao kubwa walikuwa wananiambia hivi: wewe Yanga tunakujua, haiwezekani wewe uwe Simba mwenzetu, baba zako wote wamecheza Yanga, wewe Yanga na umezaliwa mitaa ya Yanga. Nilikuwa napewa hizo shutuma. Timu ikifungwa, kwa mfano, kuna siku tulifungwa goli 1-0, goli alilofunga Morrison. Mimi nilikuwa huko Ulaya, tena nilikwenda kikazi na kwa ruhusa ya uongozi. Nilikuwa balozi wa La Liga na Azam na kwenda kutangaza La Liga Afrika. Kwa hiyo tulikwenda Europe. Sasa ile mechi kufungwa, matusi yanaelekezwa, wewe inakuwaje kuna mechi ya Simba na Yanga unaondoka unaenda nje ya nchi? Ebo. Kwa hiyo nilikuwa nashutumiwa hivyo wakati fulani kwamba huyu baba zake Yanga. Watu wa Simba, watu wa Yanga hawakuwa wanasema huyu mwenzetu. Wao kwa wajua mimi Simba tu. Lakini baadhi ya watu wangu wa Simba sema huyo Yanga huyo. Ikatokea mechi moja Tukafungwa Vita walitufunga 5, the next week wakatufunga 5 Al Ahly. Wiki inayofuata ni birthday yangu kabla ya mechi kurudiana na Ahly. Na birthday yangu ni kwangu ni sherehe kubwa. Kafanya sherehe kubwa Hayat pale, nikalika rafiki zangu. Oh, we Simba inafungwa, inakuwaje ufanya birthday? Ya watu wana kichaa. Hii shughuli yangu mimi inahusiana nini pale mimi nacheza? Kama mnakumbuka nikafanya press nikasema Simba is not my father, is not my mother. Kama mnaikumbuka hiyo, nilisema na ikazagaa sana kwenye social media. Simba sio baba yangu wala sio mama yangu. Nilisema very clear. Yaani siwezi kuacha shughuli zangu binafsi kisa Simba imefungwa. Hii kitu haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kuna wakati pia nikapata changamoto nyingine. Nilifiwa na bibi yangu alionzalia baba. Msiba uko Dodoma. Wiki hiyo tunarudiana na Kaizer Chiefs. Siku ile ya msiba ndio siku hiyo hiyo tunarudiana na Kaizer Chiefs hapa Dar es Salaam kwenye Champions League quarter finals. Hatukufanikiwa, tulipata ushindi lakini hatukwenda semi final. Baadhi ya wana Simba, tena wengine viongozi, huyu Haji mapenzi yake ya Simba ana mashaka kweli. Yaani kweli msiba wa bibi aache kuzika, aache kuja mpirani, ashughulike mpira, promo ndogo. Watu wetu bwana, hata sielewi. Kwa hiyo nilikuwa napata hizo shutuma kwa watu wa Simba. Kinachonifurahisha, hao hao waliokuwa wanasema mimi ni Yanga kwa sababu baba zangu wamecheza Yanga, ndio hao hao leo wanaosema we Simba mwenzetu, sio watu wa Yanga. Maana hii ingekuwa inatoka kwa watu wa Yanga, awe Haji Simba we, ningekuwa inaniuma. Lakini wanaosema leo kwamba we Simba mwenzetu, wewe Simba mwenzetu, ndio hao hao waliokuwa wananiambia we babako Yanga huwezi kuwa Simba. Kwangu mimi ni mapenzi, kwamba hawa watu pamoja na kwamba wanaumia, yaani ukiona mtu anakulazimisha we Simba mwenzetu, mimi niko Yanga, unasema hivi Simba mwenzako. Hapo wewe ndio mlikuwa mnasema mimi Yanga kwa sababu baba zangu wamecheza Yanga, leo imekuwa tena mnaniita Simba mwenzenu. Please leave me alone with the Young Africans only, my favorite. Sasa usinilazimishe wewe. Haya, kama mimi Simba mwenzenu, mbona siwasaidii basi? Si niko huko Yanga, kwa nini siwasaidii? Haya, nipeni basi hela niwasaidie. Sema sasa mimi nimefuata hela Yanga, ana nini nipeni? Nipeni kukunye. Guys, tuendelee na story yetu. Kwa hiyo ile jambo lilinifurahisha sana la kupokewa vizuri na wanayanga na kunipa heshima mpaka leo, alhamdulillah. Pamoja kwamba nimefungiwa, bado heshima kubwa napewa Yanga. Yaani mimi leo niwasha gari yangu hapa nende tu pale club nikasalimie tu wazee. Allahu akbar, Allahu akbar. Unaiona zile nyuso zao bashasha za kumuona mtoto wao, kumuona kijana wao, kumuona rafiki yao. Kokote ninapopita nchi nzima, Yanga wameendelea kunipa heshima kubwa. Sasa tunajiandaa na wiki ya mwananchi. Tukafanya utambulisho wa jezi pale Mlimani City nzuri kabisa. Siku nadhani ilikuwa tarehe sikumbuki, lakini ilikuwa kwenye tarehe 26 hivi 27, baada ya press yangu ambayo nilifanya nadhani tarehe 24 25 August hiyo. Wiki ya mwananchi kilele ni tarehe 29. Sasa msanii gani anakuja mkubwa? Koffi Olomide. Ndio story nilipotaka kuitoa hapa. Hersi akawa sikiliza, anayekuja ni msanii mkubwa sana, Koffi Olomide, anajiita Double King. Inabidi wewe sasa, ili kutengeneza vibe la siku yenyewe, ukampokee Koffi. Haya bwana, nakumbuka ilikuwa Ijumaa kama sikosei, Ijumaa au Jumamosi kama sikosei, Ijumaa, I think Ijumaa. Asi mchana kawasha gari nzuri mpaka airport, tukaongea na watu wa migration, akanipa access ya kwenda, kwa sababu ni mtu VIP, nikaenda kumchukulia ndani kabisa airport mule. Watu wa migration pale wanafanya kazi yao nzuri, wanajua protocol kwamba Koffi Olomide ni jina kubwa Afrika, jina kubwa duniani huko, watu wanajulikana France wapi. Huyu kaja kupokewa hapa, lazima tumpe heshima. Basi mimi tena Bugatti nikaenda pale. Ili siku kusema kweli niliumia mno. Yaani ule Koffi Alinikwaza kupita maelezo, yani alinikwaza sana. Nikafika pale, nimesubiria mule, yani ukitoka tu kwenye tano lile, kabla hujaingia migration, unampa ile hadhi kwamba huyu ni mtu mashuhuri. Nimeenda nikaenda nikampokea, nikamsalimia, nikajitambulisha kwake. Kwanza lile begi lake la mkononi, hand luggage yake. Unajua mgeni lazima umpokee begi, ndio mila zetu Afrika. Kama akakata, yani kama akaniputa hivi, yani kama unajua ana ego za Kikongo zile. Very bad, very bad moment kwangu. Kwa hiyo nikachukua ile begi kwa shingo upande, yani akanikabidhi. Basi nikahakikisha kwanza, hebu niliache. Nikahakikisha kila kitu pale kimeenda sawa, tukalipa. Nadhani wa Kongo sio na arrival visas, nimesahau, lakini tukaweka kila kitu chake vizuri, tukashuka zetu chini, gari ipo pale, nikawaruhusu waandishi waongee naye kidogo, akawaletea Koffi Olomide wake, yani hakutaka kusema kitu, kaongea kwa kiburi fulani tu 1 minute. Tukaingia kwenye gari, mimi, yeye, driver na dada mmoja, si ndo meneja wake, si nani. Wakati ule kidogo hali ya barabara nadhani kulikuwa na sehemu panatengenezwa barabara ya Nyerere. Kwa hiyo dereva wetu kidogo katika timing yake, bahati mbaya sana, alikoswa na gari nyingine ilikuwa imeingia hivi. Tuko nani barabarani, Koffi anasimamisha, anampiga vibao yule dereva. Stop, stop. Anataka kushuka main road. Ndugu zangu, main road kule keshanifanyia uhuni airport. Kwenye main road ya Nyerere Road, fikiria ile anataka nini? Nikamwambia no way, dereva kama koko twende. Anaanza kunifokia mimi. Yeye anataka kushuka achukue gari nyingine. Kisa tumekoswa, ambayo ni accident ilikuwa very minor na isingeweza kuleta madhara yoyote. Ni basi tu ndo ego ile, mimi Koffi Olomide. Basi hao kaambia twende mpaka Serena. Nikamshusha pale, nikawakuta kina Dakota. Huyu Dakota, kaba Dakota, huyu mtu wenu huyu Mkongo mlomleta hajanijua vizuri, lakini nitamuonyesha who's Bugatti. Kaondoka usiku kwa na tafrija kidogo ya kofi pale kwa Ghalib, nikasema siendi. Unajua mimi Mzaramo. Nikasema siwezi kwenda. Never. Kakaa nyumbani kwangu. Siku ya pili nikamwambia kina Ghalib, sasa huyu kwanza t-shirt yangu badilisheni jina. Msiandike yes anajiita Double King. Msiandike Bugatti, andikeni Triple King. Kama yeye wafalme wawili, mimi watatu. Mithluka ulufu, mfano wako wewe mara 1000. Nikamwambia huyu atajua ukubwa wa Bugatti kesho kwenye show. Basi ratiba ilikuwa imepangwa, natambulisha wachezaji, alafu yeye ndo anakuja anafanya burudani yake, alafu mechi inaanza. Nikamwambia no way, aanze yeye kupiga show yake, apige manyimbo yake ya Kikongo, alafu baadaye mwanamume akuja kutambulisha wachezaji. Basi akapiga show yake, mimi sijahudhuria show yake, na ile ya timing tu mpaka muda wangu wa kutambulisha, nikasogea pale na gari, nikaingia na baadhi ya wasanii. Show ile ya kwanza niliingia na wasanii wa kike na hawa modo hao. Kaingia pale sasa, uwanja ukalipuka, kwa sababu kwanza kulikuwa na sintofahamu imeanzishwa pale uwanjani. Atakuja Haji, Haji hawezi kuingia leo, Haji sijui hivi, watu wa Simba washamteka. Maneno yakawa yamezagaa mengi, mimi napigiwa masimu, mko wapi gari, mko wapi? Yani kumbe mimi niko nje, nimekaa na kina Ray Kigosi tunasubiria. Yani kuna tension kubwa uwanjani kwamba nitakuja siji. Mpaka mimi naingia tayari kitenge kishaanza kutambulisha baadhi ya wachezaji, nadhani mmoja au wawili, ndio mimi natokea pale, umma unasimama. Sasa yule bwana Double King Koffi Olomide yuko jukwaani na kina Hersi. Sasa ile shangwe, lile vibe lilosimama uwanjani ambalo yeye hakulipata, anauliza kwani huyu si ndio alokuja kunipokea jana huyu? Mbona hawa watu wampokea? Ambia huyo ndio anaitwa Triple King. Akaambiwa huyo ndio Triple King. Alafu nilipofika pale kwenye jukwaa la wageni mashuhuri, nikageuza fulana nikamuonyesha, soma Triple King, ama Triple King. We Double King, mimi Triple King katika nchi hii. Kwenu huko Kongo, lakini hapa huwezi kuwa maarufu kuliko mimi wewe. Kenge wae. Nikafanya utambulisho fantastic. Yule baada ya mechi, Mr. Manara, Anataka picha selfie. Nikasema yeah, I'm a triple king. Na nikamwambia hivi, I'm a triple king. Sawa, Kofi eh? Kwa hiyo Kofi mkubwa sana, lakini sio hapa Dar es Salaam kwangu mimi, kwenye mji wangu, kwenye nchi yangu, kwenye dimba la Mkapa. Huwezi kuwa mkubwa kuliko mimi. Sasa lile vibe la wananchi lile likamstua, na Yanga walikuwa surprise. Atakuja haji. Kwa hiyo nilivyoingia ilikuwa big surprise kwao. Kila mtu kasimama, uwanja mzima umesimama. Na mimi nikafanya introduction ya wachezaji fantastic. Kuna wakati unafanya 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 afu unasimama. Sitaki mtu aongee, kimya, nataka nimlete mtu. Wanachukua amri wananchi, kimya, unaleta mtu sasa. Sasa vibe kama lile lilimfanya Kofi ajiulize, kumbe kuna watu kwenye nchi zao tusiwadharau. Jamaa alinifanyia shit airport, alinifanyia shit kwenye gari, ana kiburi. Baadaye watu wa Kongo rafiki zangu wakaniambia, huyo ndo alivyo bwana, huyo msamehe, ndo alivyo, mchukulie hivyo hivyo, mtu mzima, lakini ana ego fulani. Nikamwambia sawa, mimi nishamchukulia, nishamsamehe, lakini ajue hapa kuna triple king, hakuna double king.